Hatua zetu, muda wetu, masaa yetu yote ambayo tumeweza kuyakata na kuyatumia kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulipe, na Mwenyezi Mungu atufanyie sahali katika mambo yetu ya kidunia na ya akhera. Mimi napenda niwaache na jambo moja kubwa sana. Ukitaka kuona mapenzi ya Allah kwako, muangalie Mwenyezi Mungu anakutuma tuma wapi, anakuchunga chunga wapi. Ukiona Mwenyezi Mungu bado anakuita ita, anakuchunga chunga kwenye vikao vya kheri, wallahi kithirisha na ujue kwamba una sehemu ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila ukijiona una uwezo wa kuvumilia kwenye vikao kama hivi, una uwezo wa kukaa kwa muda mrefu, bali ndiyo kiburudisho chako, shukuru Mwenyezi Mungu sana hakika. Na wala usije ukaona kikao kama hichi ni chepesi hapa, mpaka Mwenyezi Mungu akuwafikishe, mpaka Mwenyezi Mungu akuchague. Ukiona Mwenyezi Mungu amekuchagua alafu kisha wasikia raha ndani ya nafsi yako, shukuru Mwenyezi Mungu sana sana, kwa sababu lau kama Allah mwenyewe amue usifike hapo, huwezi kukaa, na kama utafika basi haitokuwa kikao kama hichi ni kiburudisho kwako. Mwenyezi Mungu akionyesha alama ya mapenzi kwako, basi jikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili neema ipate kuzidi kwako. Onyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi mara nyingi sana kalima ya shukrani, hata jana nilikuwa nakimbia. Kwa sababu gani? Huwa mara nyingi nikifanya vikao kama hivi mpaka mwisho, huwa najiuliza haya malipo Mwenyezi Mungu ameyatakabali au la, kwa sababu kuna ujira mkubwa sana wa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatoka ndani ya vikao kama hivi. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika wale ambao tumepata msamaha wake. Dumtum ala khair baraka.